Ni thenashara Addis Ababa, Juba, Djibouti, Kampala, Dar es Salaam na hapa Nairobi. Katika visiwa vya Ngazija na Ushelisheli ni saa 1 usiku. Eneo la maziwa makuu Rwanda, Burundi na DRC ni saa 11 jioni. Kumaanisha kwamba ni ule wakati wa Afrika Mashariki, kipindi kinachoangazia masuala na matukio barani Afrika. Mimi ni Wellingtone Nyongesa, tupate vidokezo. Kenya, Uganda na Tanzania za kuna kichwa kuhusu mpango wa bomba la mafuta la kunufaisha nchi zote tatu. Muhammadu Buhari sasa atisha kurejesha mali iliyoibwa na madikteta wa Nigeria awali, ikiwemo ya marehemu Sani Abacha. Mipango ya kubadilisha mfumo wa elimu Kenya yaanza baada ya mitihani kuanza kukosa maana kufuatia wingi wa alama za A zisizo na uzito. Kwenye maisha Afrika, kicheko chaweza kupalilia amani katika taifa lolote lile. Sudan Kusini yashuhudia mpango wa kuwafanya raia wacheke zaidi. Naam, karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Machi 27. Tunalikunjua jamvi la kipindi hiki nchini Tanzania, taifa la Waswahili, ambapo tangu uhuru wa taifa hilo hapajawahi kuwa na meya akiongoza mji wa Dar es Salaam wa kutoka chama cha upinzani. Lakini mapema wiki iliyomalizika chama cha Chadema kiliweza kumfaulisha mpeperushaji bendera yake kuchaguliwa kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Je, ni hisia za upinzani zinamea mizizi miongoni mwa Watanzania? Mwakilishi wetu wa Tanzania anaitwa Rajabu Hassan na anatuarifu.
Imekuwa siku iliyosubiriwa, shangwe zikisikika kufurahia ushindi baada ya kupatikana meya wa jiji hili ambalo ni muhimu kwa uchumi wa Tanzania. Shangwe hizi zina msukumo ndani yake, kwani tangu Tanzania ipate uhuru kutoka kwa mkoloni wa Kiingereza, jiji la Dar es Salaam limekuwa miliki ya meya wa chama tawala cha CCM. Hii ni historia ya jiji la Dar es Salaam, ukiwa ni mji wa kibiashara wenye idadi ya watu takribani milioni 4.4, ukiundwa na wilaya za Ilala, Kinondoni na Temeke. Dar ilitangaza kuwa mji mwaka 1920 na mwaka 1949 ikawa manispaa chini ya meya mzungu aliyeitwa Percy Everett, na mwaka 1962 baada ya uhuru, Dar es Salaam ikapewa hadhi ya kuwa jiji. Hata hivyo, haikuwa rahisi kufikia hatua hii. Kwa mara tatu mfululizo, uchaguzi wa meya umekuwa ukiahirishwa kutokana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea mahakamani na kuweka mazuio.
Kuwa wananchi walishaamua tarehe 25 Oktoba liwe chini ya Chadema na Ukawa, hakuna kingeweza kubadilisha uamuzi huo. Kwa hiyo hatimaye tumemaliza kwa kishindo, tumeshinda jiji na sasa tunajiandaa pia kwenda kushinda naibu meya wa jiji la Dar es Salaam.
Uchaguzi huu uliofanyika katika ukumbi wa Karimjee ulikuwa na wagombea wawili ambao ni Yenga Yusufu Omar kutoka CCM na Isaya Mwita Charles wa chama cha Chadema, huku wajumbe 163 wakitarajiwa kuwa washiriki katika kupiga kura. Kati yao 87 ni kutoka Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa na 76 kutoka chama tawala cha CCM, na kura zilizompa Isaya Mwita umiliki wa jiji ni kura 84 dhidi ya mpinzani wake Yenga aliyepata kura 67. Ushindi huu una maana gani kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Sisi tulikuwa tunajua tu siku yoyote watakayoamua kuleta uchaguzi huu tutashinda tu. Tutashinda kwa sababu haijawahi kutokea duniani dhuluma ikaizidi haki. Haki itacheleweshwa tu, lakini mwisho wa siku itapatikana, na ndicho walichokifanya. Wamechelewesha, wamezunguka, lakini mwisho wa siku wameingia ndani ya 18. Tumemaliza mchezo leo, tuna meya wa Chadema, ikiwa ni historia katika taifa hili.
Mbali na zilipo shamra shamra za uchaguzi wa umea hapa mjini Dar es Salaam, tupate kusikiliza Watanzania wanazungumza vipi juu ya uchaguzi huu wa meya ambao umeweka historia kwa jiji hili la Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunatarajia meya wa jiji huyu aliyetoka chama pinzani atuletee chachu fulani hivi sisi wananchi, maanake yeye ndo anamtuma, yeye ndo kila kitu, atajua afanye nini, pesa zinaingia zinafanya nini, inabidi awajibike.
Kuhusu swala la uongozi hili, kiukweli bado hatujaona mwafaka kwa sababu kazi yenyewe ndo bado anaanza.
Kama atakuwa na msimamo, atakuwa na utendaji wa kazi mzuri, kiukweli atatusaidia vijana.
Kwanza nashukuru kwanza kwa chama pinzani kuingia na kushikilia jiji la Dar es Salaam, na matarajio yangu mimi kwamba Dar es Salaam itabadilika kupitia chama pinzani.
Kwenye mashindano lazima mmoja akubali kushindwa. Kwa hiyo sisi tunachotegemea ni wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Tunategemea mabadiliko makubwa. Habari ya vyama nadhani kama kiongozi mwenyewe aliyechaguliwa anasema tuweke pembeni. Kwa hiyo mimi najua tu wataweka pembeni habari ya vyama, watafanya kazi.
Kingine cha tofauti wakati uchaguzi huu ni ulinzi mkali wa vikosi vya usalama na kurudishwa nyuma kwa wanahabari waliojitokeza kushuhudia uchaguzi huo. Kwa mara ya kwanza jiji la Dar es Salaam linakuwa chini ya meya kutoka vyama upinzani. Matarajio ya Watanzania ni mengi kuona mabadiliko kutokana na utawala huu mpya. Rajabu Hassan, makala ya Afrika Mashariki, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Ni Rajab Hassan hapo akiarifu akiwa Dar es Salaam nchini Tanzania. Tuondoke Tanzania sasa tuangalie uhusiano kati ya Kenya na Uganda, ambapo mpango wa kujenga bomba la mafuta kupitia kaskazini ya Kenya kuingia Uganda umeibua ubishi siku chache tu kufuatia mkutano wa Rais wa Uganda Yoweri Museveni na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Viongozi wa kisiasa katika eneo hilo la kaskazini magharibi ya Kenya la Turkana wamesema watalivunja bomba hilo wakati litajengwa hadi wakati serikali ya Kenya itaboresha miundo misingi katika eneo hilo. Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia suala hilo tangu Rais wa Uganda Yoweri Museveni kumtembelea mwenzake wa Kenya jijini Nairobi.
Juma hili Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alikuwa nchini Kenya kwa mazungumzo ya kina kuhusu ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Turkana palipopatikana almasi hiyo. Hii ni baada ya Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kuonekana kumshawishi Museveni kubadili mkondo wa bomba la mafuta lipitie Tanzania badala ya Kenya. Katika mazungumzo hayo, japo hayakukamilika, kilichobainika ni kuwa patakuwa na kamati ambayo italizamia suala hili ili kuona yale ambayo yamejitokeza, kama vile Museveni kudai usalama nchini Kenya katika mpaka wa Kenya na Uganda huko Turkana umezorota, na jinsi mataifa haya yatakavyoweza kuweka mkataba na kufanikisha mradi huu wa LAPSSET. Lakini pindi tu Museveni alipoondoka nchini Kenya, wabunge kutoka kaunti ya Turkana nchini Kenya panapochimba mafuta walitoka na vishindo na kusema haya.
Na kwa sababu sasa ndio imepatikana, sisi tungependa pia tuhakikishe nusu ya shida yetu imetatuliwa, kwa sababu hakuna wakati mwingine itatatuliwa. Kama barabara imechelewa hii muda yote kutengenezwa, wacha itengenezwe sasa. Kama maji haijakuwa kwa hii muda yote kwa ile maserikali zimekuwa, kwa sababu sasa maji italetwa kwa sababu ya mafuta, wacha maji iwekwe kwanza. Kama mashule ilikuwa haijajengwa, wacha mashule ijengwe sasa. Kama compensation ya mchanga yetu ilikuwa haijafanywa kwa hiyo muda yote, wacha ifanywe. Kama heshima haijakuwa kwa Waturkana kwa hiyo muda yote, wacha heshima iwe leo.
Ni matakwa haya wanayoweka bayana kuwa iwapo hayatatimizwa kulingana na ule mkataba ulioahidiwa na serikali ya Kenya, basi almasi hii ya mafuta itasalia kwenye mchanga wao, kwani ndio wakati mwafaka wanaohisi kuwa wataweza kusikizwa na serikali na wawekezaji. Kando na hilo, wamelalama kuwa kampuni ya Tullow ambayo ndio ilipewa kandarasi ya kuchimba mafuta haijakuwa ikishirikiana nao au hata wakazi katika kutoa nafasi za kazi ili kuwafaidi walioko karibu.
Once hizo vitu iko in order, basi tutakubalia mafuta ifanye nini? Ipitishwe.
Na mara kwa mara tumejaribu kumpata ndio tuweze kusuluhisha shida ya Turkana, hasa kwa mambo ya mafuta, kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya maji na miradi mingine ya maendeleo. Lakini rais hajakuwa na muda na viongozi wa Turkana.
Na vile unaweza ona kwamba uongo inatumika kwa kufanya kazi hii, na ndio tunaona hata saa hii mambo hii ya mafuta imekaa kama wawekezaji wa mafuta wanakaa kama makachero kwa viongozi ya Waturkana.
Aidha, kilichoko muhimu kwa wabunge hawa ni miswada kuweza kupitisha, kwani jinsi hali ilivyo sasa wenyeji huenda wakakosa kufaidika iwapo mswada wa ardhi ya jamii na ule mswada wa uchimbaji madini hautajadiliwa na kupitishwa na bunge la Kenya. Francis Mtalaki, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, asante sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo. Aliyekuwa mmoja wakuu wa waasi wa Lord's Resistance Army ambao wamemtatiza Rais Museveni wa Uganda kwa miaka mingi, sasa amepatikana na kesi ya kujibu katika mahakama ya ICC. Je, wenyeji wa eneo la kaskazini la Uganda ambapo Dominic Ongwen aliongoza maasi wameichukulia vipi mwelekeo wa kesi inayomkabili? Kijana shupavu Lofty Matambo amekuwa akifuatilia swala hilo.
Majaji watatu wa jopo tangulizi kwenye kesi ya aliyekuwa kiongozi wa waasi wa LRA wakiongozwa na Jaji Cuno Tarfusser walitoa uamuzi kuwa kuna kila ushahidi wa kutosha kuashiria kwamba Dominic Ongwen alihusika katika kupanga vita na makosa ya jinai dhidi ya binadamu. Makosa anayoshutumiwa kuyatekeleza Ongwen ni pamoja na kuwashambulia raia, kuwaua mbali na kutaka kujiua, ubakaji, mateka wa jinsia ya kike, mateso, kuwatumia watoto wa umri wa chini ya miaka 15 vitani, miongoni mwa mengine. Jumla ya mashahidi 123 walitoa ushahidi dhidi ya Ongwen kupitia taarifa andishi na kwa maneno. Uamuzi huo umezua hisia mseto Uganda, huku mtaalamu wa masuala ya mahakama ya kimataifa ICC Stephen Tumwesigye akielezea kuwa jopo maalum kati ya majaji hao litaundwa kuisikiliza kesi hiyo kisha kutoa hukumu.
If you watch the pre-trial confirmation of charges hearing, you would see that the prosecutor was attempting to show that actually Dominic Ongwen was responsible for the crimes that are listed in his indictment. And so the prosecution will have to prove, again, beyond reasonable doubt, that the crimes that they have listed in the indictment were actually committed by Dominic Ongwen.
Ongwen atakuwa na njia mbili za kufuata: kukubali makosa ama kuyakataa.
The judge will then put a question to him, do you plead to those charges? He will say, yes, I plead guilty. Once he does that, then the conviction process starts. So you read a sentence for him, and then you, depending on which crimes he has admitted to, there's a whole list of sentences that are in the Rome Statute to indicate how he will be dealt with, from 10 years to 30 years to life imprisonment. The International Criminal Court does not have a death penalty like we have in our laws.
Majaji hao huenda wakawasilisha ushahidi uliosikilizwa katika hatua ya kwanza ya kesi, japo mtuhumiwa anaweza kuupinga ushahidi huo kwa nguvu mpya. Ongwen aliripotiwa kutekeleza unyama dhidi ya watu kati ya mwaka wa 2002 na 2005 akiwa mwasi wa kundi haramu la Lord's Resistance Army LRA kaskazini mwa Uganda, likiongozwa na Joseph Kony ambaye pia alijipata ICC. Lofty Matambo, KTN News, Afrika Mashariki.
Ni kijana shupavu Lofty Matambo akikwea mistari ya Kiswahili kwenye taarifa hiyo kuhusu Uganda. Video moja mjini Kampala ambayo ilimuonyesha waziri mmoja akimpiga mwanahabari wa kike imeibua hisia kali katika taifa hilo na vile vile kote barani Afrika. Imearifiwa kwamba mwanahabari huyo alikuwa akifuatilia kikao cha uchunguzi wa ufisadi serikalini ambapo waziri huyo anadaiwa kuhusika wizi wa fedha za umma. Kijana asiye na jina la Kiswahili lakini ni Mswahili haswa, Elvis Kosgei anaarifu.
Anatembea kana kwamba anambua nyayo zake huku akihesabu hatua za ufanisi anazojaribu kuzipiga. Waziri huyu anayejulikana kwa jina la Abraham Byandala yuko mbioni kwenda mahakamani kuwajibikia shilingi bilioni 24 za Uganda zinazodaiwa kupotea kwa hisani ya mfuko wake. Waziri huyu alikuwa amemwagiza wakili wake kuiambia mahakama kuwa ameikubali tuhuma zinazomkabili, ila aliomba wampunguzie adhabu kupitia mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma nchini Uganda. Lakini kuna jambo pindi ulifanyapo wacha kivuli chake nyuma. Haya yalidhihirika alipokuwa akiulizwa swali na mwanahabari huyu wa kike. Hebu kwanza turudi nyuma. Inaonekana swali la mrembo huyu lilikuwa zito, na jibu la bwana huyu